Wengine wanasimama katika imani ama wanaendelea katika imani, alimaarufu tunawaita walezi. Twende tuwapongeze walezi. Hongereni walezi, hongereni, hongereni walezi, kwa kutoa muda wenu, hongereni walezi, kwa kutoa mali zenu, hongereni walezi, ili kutengeneza, hongereni walezi, mazingira ya wengine kuendelea. Hongereni walezi, hongereni walezi, kwa moyo mulionao, ambao pia ulikuwemo ndani ya Kristo Yesu, aliyekubali kufanya urafiki na sisi tuliokuwa wanyonge. Hongereni walezi, hongereni walezi. Sasa ni wakati special kwa watu special wa kuwapa pongezi mashujaa waliosimama na imani katika hatari za kila namna na wanaipenyeza, wanazidi kuwa mahodari. Pongezi hizi ni kwa ajili yenu kikosi kazi, kokote mulikotokea, pokeni pongezi special. Karibuni Jerusalem. Mashujaa, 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 karibuni nyumbani, mashujaa, karibuni kwenu, mashujaa, karibuni Jerusalem, kuliko chimbuko la misimamo yenu, baada ya mapambano ya kila namna huko muliko, huku mkiwa wapweke, njooni tujisindike tena kwa babu kwa ajili ya maandalizi ya mapambano tena. Hongereni kwa kuambatana na mtu aliyejifia ili nanyi muwe mashujaa. Mashujaa, karibu kwenu. Hongereni mashujaa.
Tuliwamisi sana mashujaa, tuliwakumbuka sana. Karibu, Yesu anajivunia ninyi mashujaa, karibuni nyumbani.
Hata nisipokuwepo, simameni na lugha hii, mjue ninyi ni mashujaa. Sio rahisi kuambatana mtu kama mimi. Na sasa kwa huzuni tuwape pole wagumba, na pengine hii pole atakuwa ni maombi ya kuwafanya wagumba wawaze kuzaa, kwa kuwa kuzaa roho ya mwanadamu ni kupenda kwako wewe ukitaka kuzaa, wala sio majaliwa ya Mungu, kwa kuwa zawadi pekee unayoweza kumpelekea Mungu ni roho ya mtu mwingine kupona kama wewe ulivyopona. Pole wagumba, wagumba, pole wagumba, Mungu awatie nguvu, Mungu awashike. Poleni kwa makelele ya mawifi, poleni kwa makelele ya mama mkwe. Tunajua lakini mumeyataka kuwa kuzaa upande huu wa Mungu ni jitihada tu na mbinu za kila namuna.
Haya, poleni wagumba, lakini.